Wakati naangalia ile video amehusishwa mtu ambaye pia alikuwa na date na Zailisa kipindi cha nyuma. Unakumbuka enzi za Mingo eh?
Mhm.
Mingo ameonekana kwenye ile video. Nikasema hii vipi tena? Na Mingo tena kwenye video. Mingo ni mtu ambaye pia aliingiaga conflicts na Dula kipindi hicho ameanza kudate na Zailisa. At the end of the day tumeona kwenye video ya Dula amehusishwa kwenye ile video. Mshare na sisi experience so far wakati mmekutana na Mingo ile first time mpaka mnavaa husika ule na nini. Mingo yeye alikuwa anasemaje pale yani?
Mingo naye Mingo sasa ndo namfahamu kabla ya Dula.
Kweli?
Kabisa.
Hakuna kitu hapa. Au
Hapana. Yaani sijui labda wao. Ila Mingo yani kwa hiyo hata mimi nilivyokuwa naenda kushoot na Mingo sikujua. Niliambiwa tu nikaambiwa tu kuna sini inabidi zishutiwe, yani hiyo ilikuwa ni siku nyingine. Mimi nilijua tushamaliza. Nimefika ndo nashangaa, he, Mingo huyu hapa. Ndo napewa script kwamba inabidi tushutie hivi na hivi. So ni siku hiyo wakati tunashoot na Mingo Dula hakuwepo. Ndo meneja ndo akaniambia sababu za kuwepo kwa Mingo, na pia Mingo na Dula sio kwamba walikuwa hawako sawa, mpaka sasa hawako sawa. Na ndio maana hata hiyo siku tunashoot Dula hakuwepo, tulikuwa tuna direct.
Yani Mingo na Dula haongei vizuri?
Bado nahisi hawako sawa.
Kwa nini sasa?
Sijajua, na mimi sikutaka kujaji sana, si unajua wanaume. Yeah.
Na ilikuwaje sasa mpaka akahusishwa kwenye nyimbo ya Dula alafu same time watu hawako sawa?
Ni sasa labda alitumika meneja kuongea naye na walikubaliana vipi, lakini Dula hakuwepo.
Okay. Sawa. Nimesikia mmoja kati ya watu ambao pia sasa hivi tuseme wanasema video vixen haulipi kiipo, si ndio eh? Ukisema ma video vixen sasa hivi labda unaweza kukuta labda analipwa labda let's say 100,000, 200,000, 300,000. Nasikia kwenye video ya Dula umelipwa hela nyingi sana mpaka umekubali kushoot ile video. Nasikia ilikuwa ni ngumu kiasi kidogo kama kwa story ambayo pia nimezipata. Share na sisi experience so far, Dula analipaje? Nasikia umelipwa hela nyingi sana. Ni kweli?
Siwezi kusema ni hela nyingi au kidogo, ila ni hela ambayo mimi mwenyewe niliridhika kutokana na, kwa sababu kumbuka ile tena mbele turudi nyuma ni kuvaa husika fulani.
Yani hiyo unajisacrifice ndio eh?
Kwa hiyo na pia kumbuka mimi na yeye Dula tunafahamiana. Kwa hiyo anajua kabisa kama mimi sifanyagi hizo issue za kwenye music mara nyingi, yani ikitokea ni mara chache. Kwa hiyo mpaka ameniambia kule, nakumbuka aliniandaa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nikamwambia ni hivi na hivi na akasema fresh. Kwa hiyo akanipa, lakini siwezi kusema ni kiasi gani, lakini ni hela ambayo mimi ilinitosha vizuri tu.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwenye swala la mzungu, mlikuwa mnawasiliana vipi na yule mzungu wako yule?
Si Kiingereza?
Anaongea Kiingereza yule?
Eh, Ni mzungu.
Hajui Kiswahili? Kabisa. So wale wazungu wa Swahili wale ambao pia tunao Kinondoni pale na nini?
Mzungu yule.
Okay.
Tunaongea Kiingereza fresh.
Mimi nikajua wale mzungu wa Buza.
Hapana jamani. Hapana.
Okay.
Kwani hata mtu ukiangalia video ukisoma mdomo wake unaona kabisa anaongea English.
Okay. Sawa. Tuzungumzie comments zimekuwa nyingi. Umetembelea kwenye ile video ya nyimbo ya Dula kwenye YouTube kule. Mara nyingi mimi napenda kusoma comment za YouTube. Unajua comment za Instagram mara nyingi huwa ni normal, si ndio? Nenda comment za YouTube. Mimi nimesoma sana comment za YouTube kupitia uhusika wako. Issue ya makeup. Kama umepigwa sana makeup nyingi ili uonyeshe uhalisia wa Zailisa. So, hii makeup kajipiga mwenyewe Mary mwenyewe au makeup kuna makeup artist alikuwa anakupiga zile makeup pale?
Mimi nahisi tu makeup artist mkono ulicheza kwa sababu yani hata yeye alikuwa hajui tunashoot nini. I think yule dada alikuwa hajui tunashoot nini na hilo alikuwa lengo. Yaani mkono wake tu nahisi ulicheza na video imeshashutiwa, gharama zimeshalipwa kila kitu. Alafu unajua ukiwa umefanyiwa makeup pale pale, yani kuna afu taa unajua zinakuwa ndogo, kwa hiyo huwezi kuona. Sasa video imekuja kutoka ndio hivyo, lakini hamna mwenye nini lengo hilo wala aliyeongelea kitu kama hicho. Hapana.
Okay. Ulihisi ulikuwa comfortable na ile makeup?
Mimi siko comfortable na makeup yoyote ile. Mimi sio mtu wa makeup
Sasa ulikubali kuja kushoot wamekudabika yale ma makeup na nini, yani unaonekana ule mimi ninavyokuona hapa na kwenye ile makeup vitu vile tofauti kabisa.
Si ilibidi nifanyiwe makeup. Sasa makeup ikaenda wrong, hilo ni tatizo lingine, lakini ilibidi nifanyiwe makeup.
Yes.
Okay. Sawa, ukutaka kuitoa ile makeup kwa sababu sio vitu vyako.
Amna, nilikuwa nasubiri tu tumalize kushuti, ila tumemaliza tu kushuti nikafuta.
Okay. Sawa. Wewe unakaa Tabata, si ndio?
Eh.
Una experience vizuri sana na Tabata.
Kivipi?
Yaani una experience na mazingira ya Tabata. Unajua Tabata bana kuna story nyingi. Zamani kulikuwa tunasikia Kinondoni, lakini sasa hivi upepo kama umebadilika, mara nyingi inakuwa Tabata. Tabata huko na nini kwa hasa kwenye kwa watoto wa kike?
Watoto wa kike? Mimi najua Tabata kuna bata, ila vitu vingine sijui kwa sababu mimi hata hivyo sio mzururaji kihivyo. Yes.
Hizi story zinazopigwa anaambiwa bana Tabata bana, ukitaka peace sijui piga simu Tabata, sijui nini kama upepo sijui nani. Hizi stories zinasema na wanasema kwamba Tabata ni moja kati ya sehemu ambazo Dar es Salaam sasa hivi kuna peace cheap sana na peace ambazo pia simu ni moja tu. Hii unaizungumziaje? Maana stories zimekuwa ni nyingi. Unajua mtu akisema Mary, Mary gani aliigiza kwenye video ya Dulla Makabila ni yule space ya Tabata ile Small Planet, ukienda pale uhakika.
Kwa nini Small Planet jamani? Ka! Hamna bwana. Kila sehemu kuna wanawake cheap na kuna wanawake expensive. Kila sehemu. Yaani kila sehemu, hata huko wapi wanasema sijui Buza, sijui kwa Mpalange, kuna wanawake expensive pia, lakini wanaishi huko. Kwa hiyo area haiwezi kumfanya mtu ndo awe wa aina hiyo. Ni wewe tu unavyoamua kujiweka. Eh.
Okay.
Au kwani unataka kuniambia kila anayeishi kijijini ni mshamba? Sio kweli. Yes.
Okay. Mtu akikwambia nitajie sifa tatu za wadada wa Tabata, unamtajia sifa za wadada, kwa sababu unajua una marafiki zako wengi na wewe unaishi Tabata. Mtu akwambia nitajie sifa tatu za wadada wa Tabata, ungependa kuwadefine vipi marafiki zako Tabata wadada sana sana?
Mi sina marafiki wa dada na sijuani na watu wa Tabata. Yaani mimi nikitoka nimetoka, nikirudi ndani. Mi hata majirani zangu sijuani nao. Najua tu kwamba kuna majirani lakini sijuani nao.
Okay.
E, yani sinaga marafiki sijui nini hapana. Marafiki zangu ni hao ninaofanya nao kazi basi. Yes.
Ikitokea leo labda Lamata anataka kumtoa Zailisa pale kwenye Jua Kali, kwa sababu nafahamu wewe ni mwigizaji, alafu ureplace ile nafasi kama ambavyo pia ametolewa Mimaz na amewekwa Elizabeth Michael Lulu, uko tayari?
Ah, na nafasi yoyote inapotokea unaenda tu, kwani inakuwa kwamba ndio uadui? Hapana. Yaani kwamba mtu mwingine kama hujui sababu za mtu kutolewa. Kwa hiyo mimi sitojali, mimi nitajali kwamba director ameniita nikae nikae. Na kwa nini unamwombea mabaya zai wa watu? Kwa nini unamwombea atolewe?
Ah, no, sio namuombea mabaya, nimesema kwa mfano. Tumeona baadhi ya maakta na maactress wengi wanatoka ana replace mtu. Tumemwona pia Romy Jons alitoka akawekwa mtu mwingine. Tumeona Mimaz alitoka amewekwa Lulu. Tunakumbuka Zailisa kipindi kile Menina anaigiza akareplaciwa Zailisa. Kwa mfano leo Lamata anamtoa pale Zailisa, unakaa wewe.
Sawa, hiyo ni swala la director na uono wake. Yeah, mi no problem.
Unahisi utafiti kama anavyoigiza Zailisa pale?
Mi ni mwigizaji mzuri tu na fit sehemu yoyote.
Okay.
Yes.
That's nice. Una umri gani sasa hivi?
24. Miaka 24, nimezaliwa 2000 kamili.
Miaka 24. Kumbe wewe mtoto 2000.
Lakini 2000 kamili.
Ah, sasa si ndio 2000 sasa 2000 kamili.
Hao wanaofanya fujo ni 2003 na 4.
Kwa nini sasa hivi imekuwa watoto 2000 mna fujo sana? Yaani mna overconfidence nyingi.
Naomba kofia yangu kwanza.
Ah, hapana, maana kofia inakupa confidence.
Ah, sio kwamba sina confidence ila yaani kama
Kwa nini hapo mimi nakuona uko comfortable zaidi. Kwa nini wadada wengi sana ama wasichana wengi sana wa 2000 wamekuwa na overconfidence sana kuliko hawa wadada wengine? Yaani like kwamba mnaona kwamba bana sisi tunaweza, nyie bana age go, mtuwezi sisi na nini.
Sijui kwa nini wao wanaona hivyo. Kwa sababu umeona mimi sijawahi kuwa na rafiki wa age yangu. Mimi marafiki zangu wote wamenizidi miaka 3, 4, 5, 6. Yaani mimi, kwa hiyo mimi hata akili yangu sio kama yao hao. Kwa hiyo sijui kwa nini wao wanaona hivyo, kwa sababu hata hao wa 90 pia na wao walikuwa wanajiona hivyo hivyo sasa hivi. Kwa hiyo mimi sijui kwa nini wanajiona hivyo. Na sometimes nasemaga yaani sijui kwa nini ukisema, yaani mimi sipendi kumwambia mtu nimezaliwa 2000, anakuona yaani watoto 2000 kama kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo naonaga jau, ila ndio hivyo, utafanyaje?
Okay. Kuna namna ambavyo inasemekana kwamba nyie watoto 2000 mnasumbuliwa sana na watu wazima, like sio mnajua sana mapenzi na nini. Umeshakutana nawe?
Swala la kujua au kutokujua sijui hapo. Hiyo swala la kusumbua, of course watu wazima wanasumbua watoto. Yeah. Na watoto waliokuwepo sasa hivi ni hao, ni kina sisi.
Okay.
Kwa sababu mtu miaka labda 28 kuendelea huko, sio kuanzia 25 labda kushuka chini ndo watoto. Na watoto hao miaka hiyo ni wa mwaka gani? 2000. Kwa hiyo ndo maana inajikuta hivyo.
Okay.
Kwamba anasumbuliwa na kweli watu wazima wanapenda kusumbua sana watoto. Yes.
Okay. Sawa, 24 sio haba. Uko kwenye mahusiano labda?
Hapana.
Hapo kwenye mahusiano.
Hapana.
Na unatarajia kwenye mahusiano?
Sina mpango.
Kwa sababu gani?
Sio kipaumbele changu tu.
Ah, okay. Kwa nini sasa upo kwenye mahusiano muda mzuri kama wewe, mrembo, una rangi nzuri, mrefu, kwa mwanaume yoyote ambaye pia mwenye sifa za kutaka mwanamke una deserve. Kwa nini haupo kwenye mahusiano?
Kama nilivyosema sio kipaumbele changu. Yaani mimi napenda sana kuchukua muda kufanya mambo yangu nini. Ikitokea nimekuwa kwenye mahusiano natulia. Nikitoka kwenye mahusiano moja kwenda kwenye mahusiano lingine, yani lazima nichukue muda kwanza wa kukaa mwenyewe kuangalia wapi nimezingua, wapi alizingua. Yaani lazima niwe na muda mwingi wa kukaa mwenyewe.
Okay. Kitu gani ambacho unakiangalia sana sana kwa mwanaume?
Awe na hofu ya Mungu. Yeah, yani hicho ndo kikubwa kuliko vyote. Alafu awe ananipenda sana, yani anipende mpaka yani niwaone watu wote mbwa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video.